Wakati kumekuwa na stori nyingi sana za msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka record label ya WCB Wasafi Harmonize kujitoa WCB, bado kuna stori nyingine ambazo zinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Stori za chini chini ambazo tumezipata kutoka kwa Shilawadu ambazo haziko confirmed, yani hazijathibitishwa. Wao wanadai kwamba kipindi fulani hivi cha nyuma kidogo ilikuwa ni siku ya Wasafi Festival kule Dodoma. Wao wanadai kwamba kwa mujibu wa Wambea wamewajuza kwamba Harmonize alifika kwenye show ya Wasafi Festival kule Dodoma, lakini pia Diamond aliamua kumkazia Harmonize kuperform kwenye stage ile ya Wasafi Festival baada ya kumwambia kwamba alitakiwa, kama alimwambia kwamba anasafiri na amekuja sasa hivi, basi hana nafasi ya kuperform, na akawaambia walinzi asiende kabisa, yani wasimruhusu kabisa, na kama kuna mtu atamruhusu Harmonize aingie ukumbini hapo, basi atakuwa hana kazi. Ni kwa mujibu wa umbea ambao nimeupata kutoka kwa Sudi Brown ambao wameuzungumza kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Shilawadu. Hii nimekusogezea tu, lakini story kubwa inamhusu Harmonize, ambako kama utakumbuka siku ya juzi ilikuwa ni mkutano wa SADC nchini Tanzania ambao ulifanyika. Sasa moja kati ya story kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba Harmonize alikuwepo katika mkutano huo, lakini kikubwa kilichotokea ni kwamba ule wimbo, kama unakumbuka kabisa kuna wimbo ambao ameutoa kabisa, ameutoa kwa Ngwaru ambayo ilikuwa ni kama remix ambayo amefanya na amemzungumzia sana Rais Magufuli kutoka nchini Tanzania. Lakini kikubwa ndio kitu kama hiko ambako Harmonize ameonekana kumpigia bonge moja la promo Rais Magufuli katika nyimbo ile ya Kwangwaru. Katika video pia Rais Magufuli alionekana pia akiwa anacheza, lakini pia ilikuwa ni kama editing na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande mwingine, baada ya Harmonize kuwepo katika show hii, katika mkutano huo, alipata nafasi kabisa ya kuweza kukutana na rais wa awamu ya nne wa nchini Tanzania. Namzungumzia rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alipokutana akazungumza naye, lakini pia ametupa picha ambazo zinaonyesha kweli alikutana naye. Alichozungumza ni kitu gani? Kwa mujibu wa kitu ambacho Harmonize amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliandika kwenye ukurasa wa Instagram ujumbe huu akasema: jana nilipata nafasi ya kujumuika katika dhifa ya taifa lililoandaliwa na rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli, State House jijini Dar es Salaam. Naamini nilikuwa pale kuwakilisha vijana wengine walio mtaani na wenye ndoto. Kwa viemoji vya kufurahi akasema hakika ilikuwa ni bahati kwangu kukutana na viongozi wa ngazi za juu kabisa. Ile kila niliyekutana naye pale ndani alinipongeza sana. Ni kwa mujibu wa kitu ambacho Harmonize kwanza alikuja kuandika. Harmonize aliendelea kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe huu akasema, ambia wanajivunia sana uwepo wangu katika hili taifa tukufu. Ilinipa nguvu, akasema ilinipa nguvu na moyo na somo la kwamba kupitia kipaji chako au kazi yako hiyo hiyo ifanye kwa bidii utatimiza kila aina ya ndoto yako na kupewa kila aina ya heshima. Kijana mwenzangu, chukua hiyo. Lakini mwishoni kabisa nikakutana na swahiba the former Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tulifurahi sana, akaniambia wewe sasa hivi sio msanii tena, wewe ni mwanamuziki. Ni wakati wa kuifanya Tanzania iendelee kuwa proud na wewe, Watanzania wote wanakupenda na wanakusapoti. Go go go, akimaanisha nenda nenda nenda. Nami nakwambia sitoweza kuangusha na sitoweza anasema nami nikamwambia sitoweza kuangusha na sitoweza kukudisappoint, yani subiri tu uone hii movie inavyoenda. Akacheka sana, mwisho akaniambia mimi nakutakia kila la kheri. Akamalizia kwa kuandika love you daddy, akaweka emoji vya love love love. Kama kwa sababu gani Harmonize ajitoe WCB Wasafi? Kwa sababu Harmonize anatajwa kwamba sasa hivi kama ni pesa. Kwa sababu gani Harmonize ajitoe WCB Wasafi? Kwa sababu Harmonize anatajwa kwamba sasa hivi kama ni pesa ameshakuwa nazo, kama ni studio anayo, na studio ya Harmonize tutakuwa tunafahamu kama nishawahi kusogezea, inaitwa Konde Boy, na studio yake inaonekana ina vyombo vyote kweli vya live performance ya band na vitu kama hivyo, na ana timu moja kubwa sana. Ukiingia pale kwenye studio ya Harmonize utamkuta producer wake anaitwa Producer Bonga, moja kati ya producer ambaye alishawahi piga pia zile nyimbo za Harmonize ambazo amezifanya na Q Chillah, moja kati ya msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, na ndo amegonga zile baadhi ya nyimbo, lakini nyimbo moja pale ndo amepiga S2 Keys. Kwa hiyo ana producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava kwa muda huu, lakini pia ukiachana na producer, ana vyombo kabisa vya studio.
Lakini pia na vyombo vya live performance. Lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sababu kubwa ya Harmonize kutajwa kwamba anajitoa WCB ni kutokana na kwamba ana timu moja kubwa ambayo inamsupport inaitwa Konde Gang. Moja kati ya kikundi cha watu ambacho inaonekana ina nguvu kweli, ni kikundi ambacho kina management kabisa, kimejitosheleza. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Harmonize sasa hivi ukiangalia kuna show yake anaifanya mara nyingi kwenye mikoa mbalimbali inaitwa Harmonize. Sasa ile show inaonekana kama vile inataka kuweza kuipiku show ya Wasafi Festival. Watu wanajiuliza, yani Harmonize anaye ana show yake inaitwa Harmonize, lakini pia ana studio yake. Ukiachana na Wasafi Classic Record Label, Wasafi Classic studio yao, na yeye pia ana Konde Boy ambaye ni studio yake na ana producer wake. Ukiachana na Liza ambaye yuko ndani ya Wasafi, yeye pia ana producer wake anaitwa Bonga. Ukiachana pia na vyombo ambavyo vipo kwa record label ya WCB, na pia yeye ana vyombo vyake kabisa vya studio na ni studio ambayo imekamilika kabisa. Kikubwa zaidi, Harmonize pia kama sasa hivi ukiangalia ana manage yule pale anajulikana kwa jina la Director Kenny. Na Director Kenny kama utafahamu ni kwamba Director Kenny ni director ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana Bongo na video production ya Harmonize ndio hiyo hapo. Yani Zoom Production ilikuwa mwanzo ni Harmonize. Kwa hiyo inaonekana Harmonize ameshaanza kuwa na nguvu, lakini baada ya kuwa ile Zoom Production ikawa ya Harmonize, akazungumza na Diamond. Diamond ikabidi amwambie kwamba inabidi wafanye kama kushare, lakini akamrudishia nusu ya pesa ambayo ametumia kwa ajili ya kuchukua vifaa vile vya Zoom Production, yani vifaa vya production ya video. Of course ndio maana sasa hivi ukiangalia unakuta sasa hivi kazi nyingi za WCB anazifanya msanii huyu kutoka kizazi kipya, anazifanya huyo producer katika industry ya muziki wa Bongo Flava, Director Kenny. Na Director Kenny sasa hivi ameingia kwenye tuzo za Afrima, kama utakuwa umejaribu kuchunguza, kwa inawezekana pia akaja kupata bonge moja la shavu na ndo kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize ana asilimia 50 ya share kwenye Zoom Production, lakini pia Diamond ana asilimia 50 kwenye Zoom Production. Kwa hiyo inaonekana Harmonize sasa hivi amejitosheleza, na inatajwa kwamba Harmonize sasa hivi ana pesa nyingi sana, yani ana pesa za kutosha. Unajua zile kwa Harmonize ana pesa za kutosha, issue inamfanya Harmonize pia kuzidi kuandaa mazingira ya yeye kujitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Story kubwa ilikuja kuzidi kuwa kubwa baada ya Harmonize kufuta ile kwenye page yake ya Instagram kuna kitu ambacho kuandika, kuna maneno ya kusema kwamba signed under record label WCB. Alifuta yale maneno signed under WCB Wasafi, akaandika hashtag WCB for life. Ile pale ikatia watu wasiwasi kwamba Harmonize yawezekana kama amejitoa WCB. Wengine wakasema kwamba tunaacha kukusupport na vitu kama hivyo, lakini Harmonize yeye akawa amekaa tu kimya. Alipoulizwa Harmonize akaulizwa, hivi ni kweli kwamba unajitoa WCB? Alijibu kwa kupanic sana, akasema kwamba WCB kwangu ni kama familia, na unapokuja kwenye kesi ya Diamond, Diamond kwangu kwenye muziki ni kama baba, kwa siwezi kutoka WCB. Alizungumza maneno hayo na kuzungumza kwamba ongeeni vitu vya msingi, sio mnauliza vitu vya kuweza kuchonganisha, kwa sababu sisi WCB bado ni familia ambayo unakuta baadaye tunafanya vitu vingi sana na tunazidi kwenda mbali. Kwa hiyo msitengeneze beef na vitu kama hivyo. Of course story ya Harmonize kujitoa WCB inazidi kuwa kubwa kutokana kwamba hata manager wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella akaja kuzungumza maneno mengi. Mkubwa Fella akamwambia Harmonize kwamba kama Harmonize unataka kuondoka inabidi kweli uniambie, lakini ufanye pia kuaga, usiende kuondoka hivi hivi. Akasema kama unataka kuondoka tuage, usiondoke kimya kimya, tuweze kupata kitu cha kukushauri. Ni kitu ambacho amekizungumza, lakini maneno hayo alikuja kuzungumza baada ya story kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakipenda kujua sana. Mkubwa Fella akasema Harmonize akiondoka ni freshi, lakini pia yeye atafurahi kwa sababu atakuwa ametengeneza msanii ambaye ni mkubwa sana. Mashabiki wanasema Harmonize akiondoka tunacho kumsupport. Kwa mambo ni mengi sana, lakini muda unakuwa ni mchache.